Yes, ni wakati mwingine tena, langu jina naitwa Alex Boy, napatikana Manispaa Sumbawanga mjini, mwenyekiti wa Umoja wa Wasanii Manispaa. Leo hii kama tulivyozungumza, tuko maeneo haya ya Chanji Studio ni Aze Record, Rukwa All Stars, wasanii wote wako hapa na kiongozi anayeproduce hii ngoma tuko naye hapa. Tunashukuru Mungu, japo alikuwa na kazi kubwa sana, tumejaribu kujitahidi sana na mpaka tumempata, tumefanikisha hili zoezi. Kaka, kwanza kwa majina unaitwa nani na unafanya shughuli gani na unapatikana wapi na shughuli zako hasa ni nini?
Naitwa Aidan Albert Simwanza, sauti ya Geti Bovu Mtaani, sura zikikubali sio zikikataa, like nobody's business. Hayo ndio majina yangu.
Asante sana, nakupata sana na nimekusikia sana katika media mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Jukumu letu ni moja, kumwenzi Mheshimiwa Dr.
Mm.
John Joseph Magufuli.
Mm.
Ametuaga katika kipindi kigumu sana. Wewe kama producer na presenter wa Chemchem Radio, kwanza hizi taarifa ulizipata katika mazingira gani?
Hizi taarifa mimi nimezipata wakati nimelala katika kuingia ingia katika mitandao. Katika moja kati ya peji kubwa sana na za uhakika kwa nchi yetu ya Tanzania, basi nilikutana nayo. Niliona kwamba labda habari za mtandao ama labda ile page imeeditiwa ama ni fake. Nikajaribu kuconfirm baadaye nakuja kumwangalia Mama Samia, nikajua hii labda ni acting za watu, labda watu wametengeneza katuni au vitu vyaje, lakini baadaye nakuja kuconfirm ni kweli sikuamini. So nimezipata usiku wakati nimelala katika ile hali ya kuingia ingia mtandaoni kucheck check na hivi. Basi nikakutana na habari ambayo imenishtua kwa kweli.
Pole sana.
Asante sana.
Tunajua umezipokea katika masikitiko makubwa. Wewe kama producer ni producer ambaye unapenda sana kujitoa na kujitolea kusapoti harakati za sanaa na mkoa kiujumla.
Yeah.
Tumeona tulivyotangaza tu wasanii wa mkoa wa Rukwa wanatakiwa wafanye kitu, umekuwa ni mstari wa mbele sana kujitolea.
Yeah.
Na imekugusa vipi hii issue? Tumeona wasanii wamejitokeza kwa wingi sana. Umejisikiaje kwanza katika hili?
Kwanza imeonyesha ile tuseme active. Imeonyesha namna gani ambavyo wasanii wa Sumbawanga wako active. Na ujue inaonyesha mtu akiwa active anaonyesha ni namna gani kwanza alivyokuwa anamchukulia rais, mheshimiwa rais. Kama mtu hawezi kuonyesha activation yake kwenye suala la kuondokewa na Rais Magufuli, sidhani kama anaweza kuonyesha activation yake kwa mtu yeyote ambaye, yani kwa mtu yeyote yule, kwa sababu utaona ambavyo Rais Magufuli ametupigania, amepigania wasanii, lakini maisha yetu kwa ujumla umeona ametuweka katika usawa na vitu vingine kama hizo hapo. Kwa wale ambao wameonekana wameonyesha ule mwitikio na wameweza kufika, binafsi nimejisikia furaha, lakini pia nimeona ni namna gani walivyokuwa wanampenda rais ambaye ni hayati kwa sasa John Pombe Magufuli.
Asante. Wewe ni producer ambaye una produce nyimbo nzuri sana. Labda kwenye hii nyimbo ya Rukwa All Stars Final, naweza nikasema ni mtu ambaye ni kama dereva unayeshikilia ile nyimbo, kwa sababu umekuwa ukiproduce nyimbo nyingi sana. Tumeona mfano nyimbo ya Umoja wa Wasanii inaitwa Chiza Chilindichi, ni nyimbo ambayo ilitamba sana.
Yeah.
Unazungumza nini kuhusiana na nyimbo ambayo inaandaliwa sasa hivi? Je, imebeba maudhui ya kumwenzi Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli?
Kwanza wimbo ambao unafanyika sasa hivi ni wimbo ambao naweza nikasema wasanii wamejitahidi kufanya kwa kiwango cha hali ya juu.
Yes.
Ni moja kati ya wimbo ambao ukiona ndani yake kwanza utagundua kuna vitu vingi ambavyo utagundua. Utagundua kama kuna ushindani ndani ya wimbo. Utaona kwamba huyu alivyofanya anaona hapana, mimi nifanye zaidi ya yule.
Yes.
Kwa hiyo unaona kuna mwendelezo mzuri kati ya verse na verse, yani kati ya mtu na mtu, unaona kuna utofauti na watu wameimba vizuri kuliko hata kwenye nyimbo zao ambavyo wanafanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi binafsi nimejisikia furaha, na kiukweli ukisema nilinganishe hizi nyimbo mbili, Chiza na huu wa Mheshimiwa, tukiwa wawazi, huu wimbo ni mkali sana.
Yes. Sawa.
Sana, ni mkali sana sana.
Vipi wito kwa wasanii walipopata taarifa, wamelipokeaje swala la kupotelewa na Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli?
Wengine wamechukulia kawaida.
Ndio.
Ndio maana unaweza ukaona watu hawajahangaika. Kwa mfano tukiangalia mikoa ya wenzetu, ile ile siku watu wamekuwa active, kuna wasanii mmoja mmoja. Tukiachana na issue ya kuita wasanii, lakini kuna issue ya msanii mmoja mmoja.
Yes.
Kwa mfano ukiangalia kwa upande wa Sumbawanga, watu wa kwanza kufanya wimbo binafsi kwa ajili ya Magufuli kwani sisi producers, ambapo unaona Jozida ameimba wimbo wa Magufuli, lakini na mimi pia nikaimba wimbo wa Magufuli.
Yeah. Yes.
Lakini kwa upande wa wasanii ambao sio producer, yani wao binafsi, yani wimbo kama binafsi kwamba labda mimi let's say labda mimi Alex Boy nafanya wimbo kama Magufuli, yani kama mimi, hicho kitu hakikuwepo. Kwa hiyo mwitikio ulikuwa bado hauko active. Sijajua sababu ni ipi, lakini wakati tumewaita unaona labda gharama, labda watu hawakuwa na hela ama vipi, sielewi. Lakini kwa mtu binafsi naona pana kazi kwa kweli.
Sawa sawa. Okay. Kuna kitu ambacho kimetokea jana na kimetikisa pia dunia kiujumla, kuapishwa kwa aliyekuwa makamu wa rais wa Dr.
Yeah.
John Joseph Magufuli. Na haikuwahi kutokea, ni kitu ambacho ni kikubwa sana, na pia Umoja wa Mataifa wameweza kujadili swala hilo.
We umeliona liko stahiki kabisa kutokana na tukio lililofanyika jana kumwapisha makamu wa rais kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah, kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ile katiba ipo hata kabla ya rais aliyekuwa madarakani kufariki.
Yes.
Kwa hiyo inaelezea kwamba endapo itatokea 1 2 3 itakuwa 1 2 3.
Yes.
So sio kitu ambacho kimeamuliwa hapo hapo, ni kitu ambacho kipo kwa mujibu wa katiba.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kwanza tunashukuru serikali kwa sababu wamekuwa waaminifu kufata yale ambayo yapo kwenye katiba.
Yes.
Labda ingekuwa nchi nyingine wangesema ni mwanamke hatuwezi kufanya 1 2 3, lakini wameweza kufata kulingana na katiba inavyoeleza, kwa sababu katiba inaeleza kwamba endapo rais atafariki, basi makamu wake ataweza kuwa ndiye atakayeweza kuapishwa kuwa rais.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo mimi ninafurahi kwa sababu ni haki imetendeka na ndivyo ambavyo katiba inatueleza kwamba atamalizia msimu wote uliobaki.
Yes.
Kama hivi amebaki na miaka 4, ina maana tutaenda naye mpaka miaka 4, na tunamwamini Dr. Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais kwa sasa, tunaamini naye atatupeleka katika nchi ambayo ataendelea kuboresha pale ambapo aliacha mheshimiwa ambaye ni hayati kwa sasa, naamini ataweza.
Yes. Asante sana. Tulikuwa na Aidan kutoka studio za Aze Record na ni producer. Neno la mwisho unawaambia nini Watanzania wanasubiria nyimbo? Kwa sababu nimekuwa nikipokea message nyingi sana WhatsApp na maeneo mengine.
Yeah.
Na pia unamwambia nini Mama Samia kwa sababu ameshakuwa ni superwoman na pia naweza nikasema ni kama jemedari.
Yeah, kwanza nianze kuongea kwa wale ambao wanasubiria wimbo ni kwamba watarajie kusikia watu wenye vipaji.
Yes.
Yaani sasa huu wimbo mimi najua inaweza ikawa pia ni fursa pia ya watu kujua kama mkoa wetu kuna vipaji au hamna. Lakini ukitaka ujue vipaji, sikiliza huu wimbo. Unajua kuna watu tu wamekosa tu management, kuna watu tu wamekosa connection, kuna watu tu sema tu ni njia fulani tu wamezikosa. Lakini upande wa kipaji huwezi au vipaji huwezi kudoubt. Kama mtu unataka kusikiliza na kujua vipaji vya mkoa wa Rukwa, basi sikiliza huu wimbo. Lakini kuhusiana na Dr. Samia na Mheshimiwa Rais ambaye kwa sasa Samia Suluhu, ni kwamba mimi ninamuelewa. Kwanza ni hata wakati anaongea ni unajua ogopa sana watu wapole kwa sababu ana sauti fulani ya upole nini. Kwa hiyo hao watu waga ni wazuri sana kwenye maamuzi, lakini pia wabaya sana kwenye maamuzi, kwa sababu ni mpole, na muda mwingine watu wanaweza kuchukulia kwamba ni mwanamama hawezi kufanya kama ilivyokuwa, lakini amini, unapompa mwanamke nafasi ina maana umeweka nguvu zaidi, kwa sababu mimi naamini atafanya hata zaidi ya pale. Kwa kikubwa ni kwamba tujenge imani na tujue kwamba sasa Tanzania yetu kwanza tumetengeneza historia kama hujui. Kwa upande wa Afrika Mashariki amekuwa ndo rais wa kwanza wa kike, lakini kwa upande wa Afrika amekuwa rais wa pili wa kike. Kwa hiyo pia ni historia ambazo tumezitengeneza, lakini pia mimi binafsi najivunia kuwa moja kati ya watu wanaoishi kwa kipindi hiki kumuona rais wa kike wa Tanzania. Mimi binafsi najisikia furaha na amani, japo upande mwingine najisikia
Yes. Tulikuwa nami ni mtangazaji Alex Boy, lakini tulikuwa na producer anaifanya makini sana Sumbawanga Manispaa. Ni producer ambaye ana vipaji vingi, ni presenter lakini pia ni producer anayeproduce muziki mzuri sana. Ulikuwa nami Alex Boy, usikose kusikiliza nyimbo soon as possible inatoka na video pia tunaitoa. Asante.